Yanga wameamua kuvunja ukimya sasa kupitia viongozi wao wa juu kabisa, wakiwaomba radhi mashabiki wa klabu ya Yanga, lakini pia wakiwatia moyo na kuwapa nguvu kwamba bado safari inaendelea. Nimepata nafasi ya kumfuatilia Engineer Hersi Said, huyu yeye ni rais wa klabu ya Yanga. Siku ya jana alizungumza live kupitia channel ya YouTube ya kwao klabu ya Yanga na kisha kuwafahamisha mashabiki kuhusiana na kile ambacho kilichotokea, yeye mwenyewe akisema kuwa hata wao viongozi pia kiliwagusa kwa kuwa walifanya kila waliloweza, walifanya maandalizi yote kuhakikisha kuwa mchezo huo wanapata ushindi, lakini bahati mbaya sana mchezo uliisha kwa suluhu ya bila ya bila kufungana. Walicheza na klabu ya Club Africain ya taifa la Tunisia, mchezo wa kwanza wa playoff, ambapo inatafuta timu moja itakayopita na kuingia makundi moja kwa moja katika michuano ya kombe la shirikisho katika bara la Afrika. Yanga siku ya juzi walikuwa wakitarajiwa kushinda, lakini bahati mbaya sana ni kwamba mambo hayakuwa hivyo, na angalau wangepata ushindi wa mabao kuanzia mawili kwenda mbele, lakini hali ilikuwa ni ngumu. Nimepita pia katika kile ambacho amekiandika mwanasheria wa klabu ya Yanga Simon Patrick, akisema kuwa wanachokifanya mashabiki wa Yanga kutoa moyoni ni sahihi kabisa, ndiyo haki kubwa walionayo. Kama viongozi tumeumizwa sana na matokeo ya jana, ukizingatia tumefanya kila kitu kiutendaji kwa ajili ya kuwafurahisha mashabiki wetu, lakini mambo hayakwenda kama tulivyotarajia. Uongozi huu ni sikivu sana, umepokea na unaendelea kupokea maoni na ushauri wenu, tutayachakata na kuyafanyia kazi. Rais wetu na kamati ya utendaji wamejitahidi kuhakikisha Yanga ina kila kitu kinachohitajika kwa ajili ya timu, lakini matokeo yamekuwa ni kinyume na matarajio. Tunaomba tuendelee kuisupport timu yetu katika mchezo wa marudiano Tunisia. Mambo mengine tuwaachie viongozi mliowapa dhamana, wana malengo makubwa sana na timu, ameandika mwanasheria wa Yanga Simon Patrick kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram.